Wao wajiandae kurudisha mabegi tu. Leo zikipungua sana chuma tatu.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana kuitazama Miujiza TV Sports. Tunazungumza michezo, tunazungumza burudani, tunazungumza vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kwenye jamii kwa ujumla wake. Na mimi ni Keke_Miujiza nakuletea Miujiza TV Sports. Leo tuko na Chizi Yanga on the way from Young Africans Sports Club. Tuko naye leo hapa tunapiga mastori mawili matatu kujua nini ambavyo anafikiria na vipi amejiandaa kwenye mchezo ujao wa marudiano dhidi ya Al Ahly. Chizi Yanga, uko poa?
Niko poa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Afya yako kiujumla?
Tuko vizuri kabisa.
Umeamka salama nini?
Wana Yanga hatuna baya. Sisi muda wote tuna furaha, muda wote tuna enjoy.
Haumwi hata kidogo?
Eh?
Haumwi hata kidogo?
Siumwi hata kidogo, nimefurahi kwa pira la jana na umwaje kwa mfano.
Pira la jana limefanyaje? Pira la jana mbona pira la jana limefanyaje? Pira zuri au pira?
Pira linapigwa, pira unaiona Yanga unaiona inabadilika kadri siku zinavyokwenda. Siwezi nikaugua kwa sababu ya kuiona Yanga jana, ila nitazidi kufurahi kwa sababu nimeona Yanga inazidi kufanya makubwa na natarajia siku zinavyozidi kwenda Yanga itazidi kutupa furaha na tutaenjoy.
Kocha kuniambia jana pira lilitembea sana, si ndio?
Kwa ile timu tuliocheza nayo jana na mpira upigwa jana, mimi nashukuru na washukuru wachezaji wetu, nampongeza kocha. Kiukweli kocha ameibadilisha timu na ile ndio Yanga tunayoitaka. Naamini wakija hapa Zanzibar, kwa pale Zanzibar kitaeleweka.
Pengine kwa maelezo yako kwamba jana pira lilionekana, pira biliani, pira sambusa, na kocha umempongeza sana kwa namna ambavyo kikosi amekiandaa, lakini natamani kujua kwamba tatizo lilikuwa ni nini sasa mpaka mkaruhusu goli 2-0.
Mimi jana kilichosababisha mpaka tunapoteza ile mechi ya jana, kitu cha kwanza kabisa sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Sisi tumeshindwa kutumia nafasi, ndio maana wale ni wazoefu, ni wakubwa katika mashindano, wale ni mabingwa mara nyingi, wale wana wachezaji wakubwa kuzidi wa kwetu. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha mpaka tukapoteza mechi ya jana, kwa sababu wale wana quality afu timu yetu wachezaji wetu na wale uwezo kuwalinganisha. Alafu sisi tunakosa nafasi sana. Inabidi kocha aongee na wachezaji wetu, ukitengeneza nafasi moja uitumie, au ukitengeneza nafasi tatu na unafunga moja au unafunga mbili. Lakini ukitengeneza nafasi tatu alafu ufungi goli lolote, alafu yale ni mashindano makubwa, itakuwa ambayo itaenda kutugharimu huko tunakoelekea.
Goli la kwanza ni goli la kichwa sofa, ni goli ambalo limefungwa 45 plus. Kwanza hongereni kwa hilo kwa sababu unajua kukaza ugenini dakika 45 si kitu kidogo, lakini goli ni watu wamemwaga maji, lakini kuna mwamba kapiga heda Diarra kwake ikawa ni ngumu, akaamua kuiachia. Lakini pale ambapo kichwa kilipoanzia kulikuwa na Israel Patrick Mwenda hakuweza ku clear ule mpira. Unadhani Mwenda ni kosa lake lilikuwa ni nini au nini ilibidi akifanye pale ili kuweza jaribu kuzuia ile attempt?
Yule aliyekuja kupiga kile kichwa ni mrefu kuzidi Mwenda. Mwenda ni mfupi, yule jamaa ni mrefu. Kwa hiyo mimi ningekuwa Mwenda pale hata ningemzonga zonga tu kwa namna yoyote, lakini sio kufanya kama Israel alivyofanya. Lakini Ehe, alinama.
Yeye alinama hivi.
Lakini mimi ningekuwa mimi ni Israel Mwenda pale, mimi ningemzonga zonga yule mchezaji asingeweza kupiga kile kichwa. Bora mzonga zonge mchezaji umfanye chochote unavyojua wewe, hata ingekuwa penalty Diarra angecheza, lakini sio kumwacha vile kama alivyomwacha anapiga kichwa peke yake, tunafungwa goli.
Mashabiki wa klabu kubwa ndani ya Tanzania kwenye link ya CAF namba 5, mashabiki wa Simba wanasema wanataka wafundishwe namna gani ya kucheza michuano ya kimataifa. Unadhani kuna sababu ya nyinyi kujifunza kutoka kwao au wanaongea tu?
Hapo amesema Simba ni watano. Watano, nani aliandika hizi takwimu kwamba Simba ni watano?
Ukubali kama Simba ni watano?
Ah, hiyo ngumu. Hizo takwimu Mangungu anajifungia chumbani kwake huko, analeta takwimu, anawapa wachambuzi wa mchongo, wanatoa takwimu na nyie mnakubali. Hiyo na kwamba Simba nafasi ya 5 hiyo nakataa.
Wewe unahisi Simba nafasi ya ngapi? Wewe unahisi?
Simba ikijitahidi sana nafasi ya 19 mpaka 17.
Ambaye Yanga nafasi ya ngapi?
Yanga iko kwenye na 10 bora.
Sawa sawa.
Yanga 10 bora ipo.
Lakini Simba 10 bora haimo saa hizi, huwezi ukaiona.
Watani wenu wanasema mnawazomea tu, mnawa criticize kwamba kikosi msimu huu hawana na nini, lakini wamesema kama kurudisha mabegi nyumbani msimu huu wote tutarudisha mabegi, hakuna atakayepita, na kama tutapita tutapita wote. Hizo kauli wewe unaziongeaje? Ni kweli Yanga mnaweza mkashindwa kuqualify na mkaishia hapa hapa makundi msimu huu?
Yanga hii inayoongozwa na Engineer Hersi, hii Yanga inayoongozwa na Arafat Haji, hii Yanga inaongozwa na viongozi vijana, inaongozwa na watoto yani ambao wana uchu na mafanikio. Uende kuilinganisha na timu ambayo inaongozwa na wazee wa miaka 75, miaka 69 mpaka miaka 80. Uende uwezo ukailinganisha timu ya Yanga na timu ya Makorokwinyo FC. Kwa hiyo mimi ninachotaka niwaambie Makorokwinyo au ukipenda waite Madunduka, hii Yanga wasije kuifananisha na Madunduka kwamba sisi tutaishia hapa hapa na wao wataishia hapa hapa. Sisi wao wataishia hapa hapa, sisi tutaenda mbele. Na mkitaka kujua kwamba leo wanaenda, angalia mechi yao ya leo. Leo wataishia pale pale, yani leo wanaenda kukamilisha ratiba. Hiyo ndio tofauti ya mechi za Yanga na za Madunduka.
Kwa leo wanakula, leo wanakula.
Wao wanaenda kukamilisha ratiba, sisi tuna alama 4, yani sisi tunaenda kucheza mechi bado tuna alama, tuna point yani unakuwa unajiamini kwamba ukishinda unafikisha alama 7 au ukitoa sare unakuwa na 5. Yeye hana chochote cha kujivunia zaidi ya kwenda kukamilisha ratiba.
Neno lako unamaanisha kwamba yeye ajiandae kubaki, lakini nyinyi mko safarini. Kwa hiyo yeye ajiandae kuishangilia Young Africans kwenye robo finali, si ndivyo?
Yeye msimu hana chake. Yeye msimu hana chake, ajiandae kufunga mabegi na kurudi nyumbani.
Ahmed Ally amesema, lakini heshima yao, heshima imerudi, heshima imerudi na tishio lipo kwa sababu pale kuna Mwamba Clatous, lakini pia kuna Nickson Kibabage, kuna kina Libasa Gie na usajili mwingine ambao umeingia hapa. Kwa hivyo anamaanisha kwamba ile Simba tishio kimataifa ipo.
Wao Simba tushazoea kufanya usajili, tushazoea sana. Huyo msemaji wao mwenye gundu na makombe tushamzoea tokea aje pale, magundu tu ndio amemtawala, hajawahi kubeba kikombe chochote. Kwa hiyo tushamzoea, hana lolote la kuongea hapa mjini, yani tukashtuka. Kwa hiyo yule hana lolote. Huyo Chama ni balaa jipya ni balaa la zamani, sio balaa la saizi mjini. Lilikuwa balaa la zamani mjini. Kwa hiyo saizi yule Chama saizi hamna kitu, umri umeenda. Miaka 62 yule. Akikutana na vijana anapelekewa moto hoi. Kwa hiyo
Chama, unataka kuniambia pale Young Africans Chama hawezi kucheza kabisa?
Chama hawezi kucheza kabisa, ndio maana pale tulimuondoa akaelekea kule kwa mkopo. Yaani pale hata mkataba wake ukuisha, tulimuondoa tukampeleka kwa mkopo
Kumbe Singida alienda kwa mkopo.
Yule tumempeleka Singida kwa mkopo, Singida amemtoa bure kumleta Simba. Baada ya Singida nao kumshindwa.
Na Nickson Kibabage je, inakuwaje?
Nickson Kibabage naye hivyo hivyo tumemtoa Yanga kwa mkopo tumempeleka Singida na Singida wamemgawa bure kumleta Simba.
Kwa hiyo kumbe hapa wachezaji wanaotoka Singida kuja Simba huwa wanatoka Yanga kwa mkopo. Yaani bure inaanzia kwenye klabu ya Yanga, si ndivyo? Wanatoa bure wao na Singida pia wanatoa bure.
Baada ya Singida baada ya kuwashinda wale wachezaji, Singida wakiwa wanawachukua Yanga hawa wachezaji mbona kama wazuri, ngoja tuwajaribu. Wakishawapeleka kule na wao kumbe Yanga nao hawakufanya vibaya kuwaacha, na wao wanawachukua wanawarudisha huku kwa Makorokwinyo. Kwa hiyo hamna jipya hapa la kuongea Madunduka, si tukashtuka kwa sababu tushawazoea. Kwa hiyo wajiandae kurudisha mabegi tu. Leo zikipungua sana chuma tatu. Leo zikipungua sana gongo tatu. Leo wanakamilisha ratiba.
Sawa. Na chizi Yanga sasa, hebu tu kwa kumalizia tu maandalizi ya kukabiliana na Al Ahly ni yapoje na namna gani ambavyo nyinyi kama mashabiki namna gani mnaweza kuwapa nguvu viongozi wenu pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Al Ahly akija hapa ananyukwa au anatoka sare, lengo muweze kukusanya pointi kwa ajili ya kukaa kwenye nafasi nzuri kwenye hatua za makundi. Maandalizi yapoje? Unaweza tukashare pia na Watanzania wengine na mashabiki wenzako Young Africans.
Ingekuwa mechi inachezwa Benjamin Mkapa ningekuwa na wasiwasi, lakini mechi imepelekwa Zanzibar. Zanzibar ndio kitovu cha Yanga, kule Yanga ndo penyewe, kule aweze kutoka mtu salama.
Sema Yanga mna maneno.
Kule aweze kutoka mtu salama. Mechi ingekuwa hapa, kuna watu wanatiatia mikono baada ya kuona timu lao libovu, wanajaribu kuchangishana pesa kwa ajili ya kuiharibia Yanga.
Lakini hela ya kuchanga, hela ya kupanda boti kwenda Zanzibar kuharibu mechi ya Yanga hawana cha kufanya saa hizi. Hawa Waarabu wakishafika pale Zanzibar wanaenda kuyakanyaga. Hamna namna yoyote zaidi ya kuacha alama tatu pale Amani Zanzibar. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu mashabiki wa Yanga walioko mikoani, ambao wako Dar es Salaam, ambao wapo wapi, tujikusanye twende Zanzibar kushangilia timu yetu. Bila sisi mashabiki kujaa pale uwanjani, wachezaji hawawezi kupata nguvu, lakini ule uwanja ukifurika, uwanja ukajaa furu, na wachezaji wetu wanakuwa wanapata nguvu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki waendelee kukata tiketi, sijui tiketi zitaanza kuuzwa leo au kesho. Uwe uwanja tuende kuujaza, wale Waarabu watatuambia zile goli mbili wamezipataje kule kwao. Mimi nitaka niwaambie tu hao madunduko wanaokuwa wanapiga piga makelele wanabwabwaja, mimi nataka niwaambie hivi. Nyie mnaoizomea Yanga, nyie mna alama ngapi? Mna alama 0. Alafu unaenda kumzomea mtu ana alama 4. Kweli yeye waita madunduko akukosea. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie nyie mbumbumbu, Yanga saizi sio level zenu.
Subscribe.